Na Uchebe Yanga ni na madhumuni ni kupiga stori mbili tatu zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Uchebe, uko poa?
Mimi niko poa kama Aya, kama niambie gorofa refu kuliko lolote hapa Dar es Salaam.
Uzima upo? Unaambia nilipo.
Ndo mimi hapa.
Gorofa refu
kuliko yote hapa Dar es Salaam.
Ndo Simba Sports Club.
Ah, wewe tutema mate chini kabla hajakauka, omba samahani.
Eh?
Tema mate chini, omba samahani kabla hajakauka mate yako.
Eh bwana, mimi kiufupi tu nianze kugusia hapa. Kesho ndo Young Africans dhidi ya Pamba. Na uangalia huu mchezo ni mchezo wa namna gani na unatoa taswira gani haswa mkiwa kama mashabiki wa Young Africans? Furaha inaonekana kwenu imenawili kweli kweli.
Kwanza hapa lazima nizungumze kifootball. Pamba na mheshimu. Pamba ni mpinzani mzuri, moja ya timu ambayo ni bora ambayo ipo ligi kuu ni Pamba FC. Pamba naamini anakuja, tukifanya vibaya, tukifanya uzembe, wana Yanga tunaweza tukapoteza mchezo huu. Kwa hiyo huu mchezo unahitaji mbinu za kocha, mbinu za wachezaji kujitoa 100% wanapokuwa dakika 90 kiwanjani. Kwa sababu Pamba ukimwangalia toka msimu uliopita amekuwa ni mpinzani ambaye analeta upinzani kweli kweli. Yes, na tume Yes.
upinzani dhidi ya Yanga. Kama ya kwanza mkamfunga goli 3, ya pili mkamfunga 4.
Ndio maana nawaambieni. Tazama zile goli tatu.
Upinzani hapo.
Yes, upinzani upo. Umenielewa? Unajua unaweza ukapata goli 3, ukapata goli 5, ukapata goli 1. Lakini kumbe goli moja limekutesa sana kuliko yale magoli mengine. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie kuna timu msimu uliopita zimefungwa goli 5 hazijatoa upinzani mzito kama Pamba. Umenielewa? Kuna timu imefungwa goli 2 msimu uliopita haijatoa upinzani mzito kama Pamba. Kwa mimi Pamba kwa kesho na mheshimu kama ni mpinzani mzuri ambaye amejipanga ndani ya dakika 90 kuleta upinzani dhidi ya Yanga. Kwa mimi nachoamini kwamba wana Yanga kwanza tuende kwa wingi kuhakikisha tunashangilia timu yetu, tunaipa sapoti kwa 100%, kwa maana kuimba kule majukwani, Pacome tunataka bao, Clement Mzize tunataka bao.
Unanikumbusha mbali sana hapo dhidi ya Coastal Union. Kwa Kigoma kinasemekana timu zingine zote zimeiba kutoka kwa Coastal Union.
Hicho kipi?
Hicho na Coastal wanaimbaga tunataka bao bao bao. Wapinzani bao bao bao. Hiyo mmeiga, yani mtake mstake, chukua.
Labda
Coastal ndio timu ya kwanza kuanzisha iko Kigoma.
Ngoja kwanza nikwambie.
Wengine wote mnaiga.
Ngoja kwanza. Tunavyozungumza mafanikio ya mziki lazima umtaje Diamond. Lakini Diamond alikuwepo kabla ya nani? Alikiba alikuwepo kabla ya nani? Umenielewa? Kwa nini leo hii tunavyotaja masuala ya mafanikio ya mziki tunamtaja Diamond? Kwa sababu ameupeleka mziki mbali. Kwa hiyo mimi nachoamini wimbo huu tunataka bao bao bao, wana Yanga tulianzisha. Umenielewa? Coastal Union waka
Uchebe uchebe.
Mimi ndo nakwambia. Umenielewa? Sisi
Unataka kutuvuruga Uchebe.
Wewe acha kama mnaamini na Ngoja mimi nawaambieni.
Wana mangushi.
Coastal Union Unajua kuna kitu kimoja.
leo waondoka kesho.
Unaweza ukakianzisha ila mwenzio akakiboresha. Leo hii tunavyozungumza Simba ndio mwanzilishi wa matamasha. Umenielewa? Simba Day Hiyo inafahamika.
Leo mnakubali.
Lakini matamasha nayo
kila kitu kinachofanywa na Simba Young Africans anaiga. Niweke nukta hapo kwanza.
Unakuwa unatukosea.
Si umesema mwanzilishi ni Simba?
Mwanzilishi wa soka Tanzania ni nani?
Yaani huko usitake kukimbia.
Unaposema tunamuiga Simba wewe uone unakosea. Mwanzilishi wa soka Tanzania ni nani?
Na nukuu kwa kauli yako ya kwamba Simba ndo ameanzisha.
Nimekwambia kwenye bonanza ya kwamba kuna Simba Day, kuna Yanga Day. Umeelewa? Hiyo
mimi nataka nisimamie hapo hapo. Yanga mmeiga kwa Simba matamasha.
Sawa. Sawa.
Umekubali.
Hilo. Kwenye bonanza tumekubali.
Haya bana, tuweke hapo kwenye bonanza. Bwana, taarifa kwa umma umeziona? Jana zimepiga 2 2 in 1. Yaani taarifa mbili alafu kwa wakati huo Kwa siku moja, sio kwa wakati.
mmoja. Yani ile labda nisije nikawa nawachanganya na mimi.
ile Imepigwa saa 11 kwanza.
Ngoja kwanza. Pa Morocco kawa Tanzania na Tanzania kawa Morocco.
11.
Au au hivi mnasemea? Ah, ngoja kwanza. Morocco kawa Tanzania, Tanzania kawa Morocco au? Si ndio hiyo mnayosemea? Au kuna habari nyingine? Ndio hiyo hiyo. Kwanza niseme hivi. Niwape pole mashabiki wa Simba kwa kumpoteza kocha mwenye viwango, mwenye sifa na aliyowatoa matongotongo wana Simba kufika fainali Ya kombe la shirikisho. Simba walikuwa wamezoeleka kuitwa mwaka robo, na hilo jina lilikuwa linaimbwa miaka mingi, na walikuwa wameshalichoka na wao kuitwa nani? Mwaka robo. Hatimaye kocha Fadlu Davids kaipambania Simba kutoka mwaka robo mpaka kuitwa mwaka fainali. Umenielewa? Wangebeba kombe tungeita labda mwaka kombe. Umenielewa? Wamekomba kombe sio? Ila hawajabeba, wanaitwa mwaka fainali. Lakini yote kwa yote bado amerudi, ameitengeneza timu bora, akaipeleka pre-season, imejua hadi kuogelea swimming pool yasiyotarajia, akaja akapigwa ngao ya jamii. Hiyo ni mipango na ni bahati mbaya katika kazi. Lakini kocha ameondoka, anaondoka kwa kusema kwamba sipendi kuondoka Simba, ila naondoka kwa sababu mazingira anayofanya nayo kazi sio mazingira anayofanya kazi
Sio nini?
Sio rafiki.
Ah, sema wewe
Mimi sio napigisha shoti.
Waandishi shoti mimi.
Nyinyi mnaogopa sana. Mmenielewa? Shida yenu nyinyi ni waoga. Mnavyotaka nyinyi mnaipenda Simba miipendi?
Unauliza mimi?
Nakuuliza wewe. Unaipenda Simba uipendi kama mwandishi? Agumu.
Mimi mwanangu naipenda Azam, mimi hata sikudanganya. Mimi binafsi naipenda Azam.
Kwa nini usiseme naipenda Yanga? Kwa sababu ndio wanaonyesha mpira bora.
Sijaona kitu ambacho Yanga
kama ni mpenzi wa football, kama mpenzi wa football.
Sijaona.
Ngoja kwanza, kama Yes, hujaona.
hiyo neno mimi sijaona. Sijaona kama Azam.
Ngoja kwanza, tutakupa miwani msimu huu.
Mimi nikuulize kitu. Ulaya unashabikia timu gani?
Chelsea.
Wana facility nzuri, si ndio maana?
Yes.
Wana kiwanja.
Hawana.
Chelsea hawana kiwanja.
Hawana.
Stamford Bridge ile nini?
Sio yao.
Ya kwako?
Sio yao.
Wewe ya kwako?
Mimi ndo nakwambia sio ya Chelsea.
Ya nani?
Umenielewa?
Ya nani?
Yanga leo hii tunaenda kujenga uwanja tunamzidi. Ngoja nisikilize mimi. Nakupa sasa.
Siwezi kukusikiliza.
Ngoja Stafford pale wame ngoja sikiliza. Muda mrefu.
Wa Chelsea.
Muda mrefu sana.
Umeanza lini?
Muda, yani sina kumbukumbu, muda mwingine inawezekana kwa
Maana tunaweza tunapiga story hapa kumbe baada ya Chelsea kuja kuchukua kombe la dunia ndio umekuja kusema mimi naanza kuipenda Chelsea.
Mimi nakwambia Hapo ndio shida, hapo ndio shida sasa. Hapo ndio shida. Unajua Chelsea ili kombe la dunia la vilabu alilochukua ameshangaza. Kuna msimu alifanya vitu vya namna hiyo na akaipiga timu kubwa. Sio kawaida.
Chelsea kawaida.
Ngoja. Aha. Utaelewa mwisho wa msimu.
Tuendelee.
Umenielewa? Mimi nataka niwaambie kwamba Simba wamepoteza kocha bora na kocha ameweka wazi kwamba kocha ameshindwa kuendelea na Simba kutokana na mifumo iliyopo Simba. Watu wengi wanatamani kuifikisha Simba nchi ya ahadi au sehemu yenye mafanikio, lakini viongozi hawana mpango na klabu yao. Kwa maana gani? Simba bado inaendeshwa kwenye mfumo wa madalali. Kuna watu wanataka kunufaika wakiwepo pale Simba, lakini sio kuinufaisha Simba kwenye mafanikio. Lakini nikizungumza hivyo sio waandishi mnaelewa.
Nakuelewa vizuri.
Sasa leo hii tunapokuja kuzungumza, kama Simba inataka kufika sehemu nzuri, lazima iondoe mfumo dume.
Mfumo dume.
Simba kama inataka ifike sehemu nzuri, lazima ikubali kuondoa kwanza mfumo dume. Umenielewa? Ili iingie kwenye mabadiliko ya kasi ya mafanikio ya mpira. Wasipofanya hivyo hatakubali kufika sehemu ya nini? Ya mafanikio. Mwisho wa siku Simba anakuwa anapiga hatua 5 mbele, anarudi 15. Anakuwa na negative ngapi? 10. Kwa hiyo lazima ili ninalizungumza kwa faida ya mpira wetu na faida ya wapenzi wa wanachama na mashabiki wa Simba. Kwa nini nazungumza hivyo? Kwa sababu kuna dada zangu, kuna baba zangu, umenielewa? Kuna wadogo zangu wanaipenda Simba. Lakini mimi naipenda Yanga kwa sababu ni vitu ambavyo vinanipa furaha na ni sehemu ambayo nimeona kabisa Yanga inakonipeleka ni sehemu sahihi katika football. Kwa hiyo leo tunavyozungumza Simba, mimi Uchebe Yanga kumfunga Simba sasa hivi sio story tena. Kama sio story, lazima niisemee Simba, Simba tengeneze timu bora ilete upinzani. Mmenipata? Kwa lazima tuizungumze Simba inakwama sehemu gani? Inapofeli Simba ni sehemu ya utawala. Kwenye swala la makocha, Simba anapataga makocha wazuri sana. Leo hii nataka niwaambie, walimleta Benchikha, kocha mwenye CV Afrika, hakufungwa na Yanga.
Alisema anaenda nyumbani kwenda kuangalia familia.
Hapo ndio shida mnapoanzia wachambuzi. Hamtaki kuisaidia Simba. Mngekuwa mnataka kuisaidia pia Simba.
Akaenda nyumbani kuisaidia familia, hajarudi.
Au vipi eh? Sawa. Haya, huyu nani? Fadlu Davids.
Kuna timu imemhitaji.
Kwa hiyo Simba alikuwepo kufanya nini? Kwa nini afanye usajili?
Kwa nini timu haipeleke pre-season? Ni tatizo hili. Kwa hiyo ndio maana nakwambieni mimi nakupeni za ndani. Watu wanaoifelisha Simba ni viongozi. Sio wachezaji, sio benchi la ufundi, ni viongozi wanaoifelisha nini? Simba. Mimi ninavyozungumza haya nazungumza kwa faida ya klabu ya Simba.
Bwana Uchebe, ziko taarifa ambazo zimerasimishwa na klabu ya Simba. Hemed Morocco ndio anaenda kuwa caretaker wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa sasa. Pengine mnaona anaweza kwenda kuachieve kile kitu ambacho wana Simba wanachokihitaji, ama watarajie kitu cha namna gani haswa? Mechi moja milioni 10 wewe kuweza kuacha?
Ngoja kwanza cha hapo kwanza niseme hivi. Hapa niweke sawa hivi. Umenielewa? Kwanza nawakumbusheni. Hemed Morocco alimuita Kibu Dennis kwenye national team. Kibu Dennis aligoma, hakwenda. Uongo kweli? Kibu Dennis aligoma, hakwenda national team. Tunashiriki chani, tunakuja kutolewa robo finali. Leo hii unamkutanisha Hemed Morocco na Kibu Dennis, jipu jingine.
Gani?
Umenielewa? Nani atakuwa mkubwa, nani atakuwa mdogo? Jibu mtalijibu nyinyi waandishi na wachambuzi. Jambo jingine kwenye hili swala la Hemed Morocco kwenda Simba, ninaomba Wizara ya Michezo, ninaomba shirikisho letu la mpira Tanzania TFF waje na majibu. Kama wadau wa mpira tunaomba kuelewa ni kanuni zipi, sheria zipi zilizoruhusu kocha wa national team kwenda kwenye klabu ya Simba.
Kwani hakuna kanuni ya kumchukua kocha national team na kumleta kwenye klabu?
Nataka nikukumbushe, inawezekana waandishi na wachambuzi ili wamekaa kimya. Ndio maana watu wanasema wachambuzi wetu Tanzania hawachambui mpira, hawapo kwa maslahi ya mpira wetu wa Tanzania.
Wanachambua
Umenielewa?
Nakuelewa.
Na kukumbusha au nakwambia historia 2009 kocha mmoja kutoka Russia national team aliombwa na Chelsea. Umenielewa? Gusi huyo aliombwa na Chelsea. Chelsea iko wapi?
England.
Chelsea iko Uingereza.
Russia.
Urusi.
Umenielewa? Kocha wa Urusi alienda wapi? England, Chelsea. Kwa muda mfupi 2009 hiyo. Napo bado hakumrudisha kwenye national team. Kwa sababu gani? Kocha hawezi kuwa na majukumu mawili.
Kwani atarudi tena national team?
Nani?
Morocco.
Kwa hiyo ngoja mwandishi vizuri, labda swali lako. Unataka kuniaminisha Hemed Morocco hatarudi national team?
Mimi sijajua.
Anarudi. Kama anarudi, unaona ni sahihi?
Kwa nini sio sahihi?
Eh?
Kwa nini sio sahihi?
Sio sahihi kwa sababu gani? Leo hii tunajua majukumu ya kocha wa national team. Kwanza ni kufanya scouting ya wachezaji wanaoweza kumsaidia kwenye mashindano kama AFCON, kuna Chani, kuna kombe la dunia qualifier. Inatakiwa kae na benchi lake kufanya scouting, awepo kwa muda mrefu. Umenielewa? Kuna vijana wa national team si wapo? Inatakiwa kae nao wale wa train. Uongo kweli?
Kweli.
Leo hii haya Hemed Morocco katoka kwenye majukumu ya national team, ameenda Simba.
Kwa muda Uchebe.
Taratibu. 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 Tupeane elimu hapa.
Uchebe.
Tupeane elimu hapa. Watanzania tunapenda mpira. Tulipofika tunauelewa nini?
Mpira.
Mpira. Leo hii yule kocha ametoka national team ameenda Simba. Mshahara wa mwezi huu atalipwa na nani?
Simba.
Hatujajua kama atamaliza mwezi sasa.
Taratibu.
Si kuna makubaliano?
Ngoja. Kocha wa national team analipwa na nani?
TFF.
TFF. TFF anatoa wapi hela?
Kwenye nani zao, kwenye vyanzo vyao wanatoa.
Haya, kule alikoenda Simba ameenda kwa mpango upi?
Makubaliano.
Naenda kanitafutie. Waandishi, leo hii nazungumza na nyinyi. Nendeni mkanitafutie, mkiiona njoo niwape hela. Sehemu ambayo kocha ametoka national team ameenda kwenye klabu akawa na majukumu haya mawili kwa wakati huu
mmoja. Kwa hiyo unapingana nacho hicho.
Umenielewa? Nenda kanitafutie Coach national team kwenda kwenye klabu, yani kwa wakati mmoja anapewa majukumu haya haya. Naomba nikuulize, leo hii national team ikifeli tumuulize nani?
Nataka kumuuliza nani tena kama si kocha?
Ndio maana nakuuliza, kama national team itafanya vibaya na yeye mmoja wapo akasema sijakaa muda mrefu na kikosi, na kocha wa national team anakuambia inatakiwa kae kwa muda.
kwenye kikosi
Sasa kama national team ikifanya vibaya tumuoji nani?
Ila pale ameenda kwa muda.
Kwa muda, ndio maana nakuuliza wewe umeambiwa kwa muda gani?
Ni makubaliano yao.
Ngoja nakuuliza, ameenda kwa pale Simba kwa muda, una majibu ya muda gani?
Mpaka atakapopata kocha.
Eh?
Mpaka atakapopata kocha.
Haya, wakipata 2030. Ngoja taratibu. Ndio nakuuliza.
2030.
Waandishi msitake kunichanganya.
TFF watafanya mbadala.
Mbadala kivipi? Kanuni ipi na sheria ipi imetumika? Mimi swali langu la msingi tu, kanuni ipi na sheria ipi imetumika kocha kuongezewa majukumu, kocha wa national team kuongezewa majukumu ya klabu, kanuni ipi na ni sheria ipi imetumika?
Hapo inabidi sasa tuwaulize wenyewe. Ukiniuliza mimi unakosea.
Eh?
Uchebe,
Ongea, labda naona tumegongana.
Endelea kwanza.
Ndio maana nataka niseme siku zote huyu huyu Hemed Morocco na Julio Kiwelo, sio sali walalamikia wachambuzi na waandishi kwamba mbona mtusifii, hakuna kocha asiyetaka nini sifa. Uongo kweli? Haya, leo hii nataka tukuulize, leo yametokea haya, waandishi na wachambuzi mje mtupe majibu, wadau wa mpira Tanzania, kwamba kama kocha anaenda kwenye klabu, national team inakuwa na nani?
Lakini Uchebe, Juma Mgunda yupo pale Namungo FC, kocha mkuu, lakini bado yupo benchi la ufundi wa Taifa Stars. Hiyo mbona mkuipigia kelele?
Mimi nataka nikwambie jambo moja. Mgunda ni kocha mkuu wa nani? Namungo FC. Ni assistant coach. Sio assistant coach, yupo kwenye benchi la nini? La ufundi. Kwenye benchi la ufundi kuna mambo mengi. Hatuwezi kujua anafanya jukumu gani. Ila yuko kwenye benchi la nini? Halijasema kocha, mtu anayekuwa kwenye benchi la ufundi hawezi kuwa na majukumu ya vilabu. Umenielewa? Ila head coach hawezi kuwa na majukumu ya vilabu na national team.
Bwana, kwa kumalizia hapo, unawaambia nini Simba Sports Club kwa hiki ambacho kinachoendelea ukiwa kama watani?
Mimi nataka niwaambie kwamba pole kwa wakati ambao wanapitia, lakini ndio Simba, umenielewa? Kama ulishasikia msemo wa kwamba ukubwa wa pua sio wingi wa kamasi, ndio Simba hii. Ndio Simba? Umenielewa? Wanaonekana wakubwa kwa mpira kwenye renki ya kafu Afrika ni ya tano, sio? Lakini hana mafanikio. Hana
mafanikio.
Hapa ndani anapiga kelele kwa Yanga.
Huenda msimu akapiga kelele.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, kauli nyepesi tu. Yaani afadhali ukaishi na panya au paka. Paka anaweza kasaidia kukamata panya na panya anaweza kaleta fujo kuchana nguo, lakini sio kuishi na Simba. Simba hana madhara yoyote, hana fujo yoyote.
Nikushukuru sana Uchebe na nikutakie mchana mwema, lakini tunza maneno. Simba Sports Club hatishiwi paka.
Nataka nirudie na narudia tena, wanisikie wana Simba wote. Afadhali mtu mwenye panya ndani anaweza kapata usumbufu. Afadhali mtu mwenye anaweza kapata usumbufu na akili kamkaa sawa ya kutafuta paka, lakini sio mtu anayeshangilia Simba.
panya ndani Mbona angalia kule?
Eh?
Mbona angalia kule?
Naongea kwa sababu mashabiki wa Simba nawaona wanavyokasirika. Umenielewa?
Ndio.
Simba gani hana meno wala kucha? Unamchezea ulimi, unamchezea mkia, unafanya unachotaka. Simba gani huyu?
Bwana Uchebe, shukrani sana kaka.
Eh? Hamjasahau. Bwana ya Baranio hamjapiga. Unajua Baranio imetoka. MVP Tanzania bado. Unajua? Haya, tuliwaambia msimu huu tunapiga.
Kichwani.
Tunapiga?
Umenikumbusha.
Naomba hii ipeleke vizuri. Hii.
Wapi?
Tuliwaambia hivi, katika mambo matatu tuliyomesheni Yanga. Tulimesheni mambo mangapi?
Matatu.
Tulikamilisha mangapi?
Mawili.
Alibakia?
Moja.
Tumempiga kichwani. Tayari. Tayari mimi ninavyokuambia nafanya interview na wewe, nina uhakika katibu mkuu wa shirikisho letu kichwa.
Kichwa.
Manyoya.
Hatoboi leo, hatoboi. Nakwambia sasa hivi hatoboi. Siku ya leo hatoboi.
Hifadhi maneno sio.
Nakwambiaje, ipeleke sasa hivi. Umenielewa? Ipeleke hii. Tuliwaambia msimu huu tunapiga wapi? Tunapiga wapi?
Kichwani.
Tuliwaambia moja ya vitu ambavyo sisi tunavitaji vibadilike. Tulitaja watu wangapi?
Watatu.
Wakaondolewa wangapi?
Wawili.
Akabakia Naye tumempiga kichwani.
mmoja. Bwana niweke nukta nikushukuru.
Tumepiga wapi? Ipeleke hiyo.
Shukrani sana kaka.
Wewe unacheza na Yanga? Unacheza na Yanga wewe?
Haya, asante.
Ngwa.